SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Alafu wanaume mtusaidie. Mimi bwana nina jambo langu na wanaume sijaelewa bado. Wanaume waimbaji mko wapi? Babutale tusaidie. Mheshimiwa Bunge tusaidie. Chukueni hata ubalozi wa wanaume, mtembee na ajenda. Wanaume mje muimbe hapa taarabu kupinga wanaume wenzenu wanaowaharibia jina lenu. Mimi nakaaje mbona sielewi? Mwanamke akaamka tu anaharibu jambo la mwanamke alafu mimi nakubali. Nakubalije sasa wanaume? Wanaume simameni kwanza. Maana siwaoni. Wanaume watoto, wanaume wazee, wanaume wakubwa simameni. Na nyie wanahabari ni wanaume, nyosheni mikono juu. Hii inakaaje aisee? Mbona mimi sielewi? Mheshimiwa Nyongo, mbona mimi sielewi? Aisee, Mheshimiwa Kamamba, hii ikoje? Mbona hatukutani uwanjani tuimbe kwamba mwanamume aibu, mwanamume huyu ambaye anabaka na kulawiti watoto tumtengenezee kinyago gani, tumvalishe? Hii inakaaje jamani? Mimi nisaidieni kwanza. Haya, nisaidie. Wanaume punga mikono. Njooni aplaini ubalozi, ubalozi tunatoa tu, tunatoa tu, tuwaone mkifanya mambo yenu. Kaeni wanaume, wanaume mpo? Tupo. Mbona shida sana kuwaona isee. Balozi kajitolea, Babutale njoo useme neno hapa. Njoo, njoo. Piga makofi kwa Babutale yake.
Asante Mheshimiwa Waziri. Watoto hoye! Kwa heshima na taadhima, kwa nafasi nilionayo, kwa kutumia nafasi yangu ya umaarufu nilionao, Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye mtandao wa kijamii kwa mfano Instagram nina wafuasi 3,700,000. Kuanzia leo mimi najitolea kuwa balozi. Mheshimiwa Waziri, mimi nina watoto. Ugumu ni kwamba labda nalea mwenyewe watoto wangu wa kike na wa kiume. Kwa najua ugumu wa kulea na najua machungu ya kulea, ili niweze kufikisha ujumbe kwa wababa wanaobaka watoto, kwa wamama wanaopiga watoto na kutenga watoto. Mimi kuanzia leo, Mheshimiwa Waziri, nimejitolea kuwa balozi. Tembea kifua mbele kwamba balozi unaye kutoka Tanzania, kutoka Morogoro Kusini Mashariki. Asante sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.